Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango. Lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza. Wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Na wakati wenu bibi, mume alikuwa mwenye thamani kiasi gani hasa?
Mume alikuwa na heshima kubwa kubwa hasa. Mume alikuwa akiheshimiwa sana, tukiona si wazee wetu wakiheshimu baba zetu. Mtu kama kankwenda shamba akirudi, mkewe kankaa tayari tayari, kama hakwenda shamba shirika, yule mume amuona, ndampokea jembe na mkoba shamba. Akifika atua jembe ndani, haya ndaika maji chooni, mumewe amwekea maji chooni, kaoge. Akishaoga, bwana njoo tunywe chai, anywe chai kwa heshima, hantupii tu. Na watu nini, akiona zogo jingi afunga mlango wake. Sasa kikerwa mume wangu ataka kunywa chai saizi. Saizi sitaki kelele, watoto tokeni nje, baba yenu ataka kula.
Sio leo yeye ndo anakuletea watu majirani waangalie TV, huna hata utulivu ndani ya nyumba.
TV hapo na mlete kula. Hakuna sicho hapo hukijui kilipo, sikufunua tu ukala. Ndivyo hivyo nakanguja kuchukua kwenu jamani tu. Sasa ndo tulivyo hivyo. Na tuendelea tuendelea hata tukaambiwa hatusikii. Mmoja mmoja waweza mpata na heshima yake. Wako unawapata. Wako si kwa kuwa wote washaharibika. Wako nawapata na wanaheshimu waume wao. Ukisikia mume tu kashakuja, acha kazi zake, ankimbilia mumewe. Shakiwa mtu kashasikia mume asharudi safari, atakwambia siondoki sasa hivi mume wangu saa hizi saa 9 arudi kazini, ndio wapi? Sina ndapo hendi. Akaa pale angoje mumewe aje, akakaa akatubadilisha akanini akanini hivyo.
Na bibi, umeniambia hapa ruksa unaiomba nje na unaiomba ndani chumbani pia. Nimekuelewa vizuri. Lakini wakati mwingine hasa maisha ya leo, mke anaweza kuomba ruksa aende ambapo wewe hata mwanaume hupajui, ukamwambia usiende, basi nyumba mwezi mzima hakuna maelewano.
Hata hamusemi.
Nyinyi kwenu hili lilikuwaje?
Sie kwetu tuko hatuna hivyo ati.
Mume akikukataza unalipokea?
Nalipokea. Na ukifanya ukenda kwa lazima kitakalokukuta utajua weye. Mimi nilikuwa na bibi yangu mmoja hapa hapa pembeni, shafika mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amen.
Alimwaga mumewe na kwenda safari chake. Kumbe enda safari yake kubwa. Kasuka nywele zake hizo, nywele hizi za behedani, sijui nywele akatia behedani, akatia urembo wote, akatoka. Akenda zake bwana, takufika njiani akaja akasuana na mume arudi kazini. Akamkuta hapa hapa pembeni huko kwa majiani. Si fulani we, haenda wapi? Hana safari ile nani. Alimkamata bwana. Alipomkamata bwana, alikuwa sijui ana kisu kile, sijui ana kiwembe. Alimvua Taji lile la nini akazi kwavua nywele akazinyoa akazikata kata kata za mabehidani mashore mbele yale yanawekwa hivi kwa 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 yote akatoa na uzuri uzuri wake, akamwambia nenda majimbo ma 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 kama mtoto mwizi alokatwa manywele sijui vipi, aende tena, ende wapi?
Hakuendeki.
Hakwenda na hukusikia chochote, hukushtaka mashtaka kwa sheha wala hukusikia husubutu kufika kule kwenu ukaenda ukashtaki ninafanywa hivi, husubutu. Husubutu kwenda kwenu ukaenda ukasema mimi mume wangu nakutaka nipika ni watakazizima kule kwako, uombe mume asije akaenda kule kwa kwenu akaenda akashtaka, kwa sababu kuna adabu. Fika kule kuna adabu kali itakayokukuta wewe mwanamke.
Na
Na huu watoto tu, kama mtoto si tulikuwa mtoto tu watoto, haiwezekani mtu kupita na kizigo, kama ana mtu, kama ana jembe, kama ana kibahasha, ni wako si wako, hata mgeni ukimwona ukampokea kwa heshima, umpeleke mpaka endako tu. Leo inetumia kumuona hata hana habari kama kikongwe kile kina kizigo, na ulikuwa kama hukumpokea, kama ni wanjua, kama hunjui, ukifika kwenu wachezea msago.
wakati wenu bibi, mwanamke alikuwa anadiriki kukimbia nyumbani, kuondoka nyumbani, labda amekwaruzana na mume wake akakimbia, akaenda nyumbani kwake akakaa wiki bila mume kutoa taarifa kule ukweni kwake.
Haiwezekani hivyo. Akiwa kankimbia namna hiyo mwanamke bwana ashajua kama mume wangu, mke wangu kankimbia, lazima aende akaseme kule, jamaa, mke wangu kankimbia, je, yuko huku? Naona simuoni nyumbani. Akaambiwa yuko. Ataulizwa sasa na wazee wake, yule mtoto, haya unkujafanyaje, kuna nini? Ataeleza. Akieleza tena pale suluhisho litakuweko. Atachukuliwa mwanamke, achukuliwe na mwanamme, wawekwe pahali sehemu. Kama mtoto mwanamke ni mkosa, atapigwa, atahukumiwa kwa bakora. Apigwe hasa, pigeni huyo tena, apigwe na wazee wake, kama ni mjomba, kama ni kaka, piga kisha haya, nitakuwa mumeo. Leo nani apigae mwanawe?
Hayupo. Hayupo bibi.
Nani leo apigae mwanawe?
Hayupo bibi.
Akija kangosiana mwanawe, ndasimama kideti wewe, untukane mume, untukanane zilizala. Haifai, tusifanye hivyo. Tufanye vizuri, watoto wakigombana tupate suluhisho. Aliyemkosa hukumiwe kwa kitendo chake alichokifanya.
Bibi, ndoa nyingi zinayumba na kufanya watu wengi waliomo ndani ya ndoa kutoka nje ya ndoa zao. Yaani mtu yuko kwenye ndoa lakini anazini. Vijana wa leo wanasema anachepuka, lugha mpya za kileo. Yaani yuko ndani ya nyumba lakini kiruka njia, anachepuka, lugha ya kileo.
Anachepuka.
Lakini wakati mwingine wanasema huyo mume aliye naye hafui dafu, mambo hayamudu.
Sasa wasema kwenu, wawafika wazee wako, wawambia jamani, mie mlikonipeleka si kwa hali, kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Sasa wazee waitana, wakuukeni na wakuumeni, wakakutana, jamaa, kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Je, tuamua vipi? Huyu ni mtoto mchanga na huyu ni mchanga. Leo kashafanyiwa harusi, keshatiwa ndani ya ulingo wa utu uzima. Leo mambo kama haya hayapo, lazima ta kujateleza atoke nje. Sasa kabla hatujatokezewa na hayo, kabla hayatujafikwa na hayo, tuanze kidogo kidogo kuyafanya yawe asitutokeze.
Wakati wenu mlikuwa mnaweza, kuna tatizo kama hilo, unakwenda kueleza watu wazima. Vijana wa leo wanaishi nayo moyoni, hawarudi kwa watu wazima, hawasemi, kisha kwenda kufanya uzinifu, ndio wanaona kama wametibu tatizo.
Maana na yule mwanamume naye ni mpumbavu mjinga, kwa sababu wewe ushaona una tatizo hili na mkeo afanya vibaya, huwezi kurudi kuambia wazee wako walio, maana usiwaambie wazee wako wa mwanamke, waambie wewe mwenyewe ukajitambulishe kwa wazee wako. Jamani, mimi nilikuwa pengine Mwenyezi Mungu aweza tokezea kwanza ukawa mzima, baadaye ukaja kutokewa na matatizo yamo hayo. Waweza kuwa mzima huko, halafu baadaye ukatokewa ni kama ugonjwa.
Sasa kazi ya kungwi ni nini? Kazi ya somo ni nini? Hawafundishi wanawake namna kuweza kuwasaidia waume zao katika hali kama hizi.
Waweza hawataki, waweza hawataki kuwasaidia, ndo alishagonjwa lile si basi, alishakuwa nini hivi basi. Lakini babu gonjwa tu nkijana, lakini ndio nini, lakini ukiwa waweza kumsaidia unamsaidia.
Babu gonjwa tu hivi. Bibi, kazi ngumu hazikuanza leo. Kazi ngumu ziko toka asili.
Asili na jadi na wazee wetu na bibi zetu.
Henzi zenu nyinyi. Bwana karudi huko, kaenda kutafuta, kaenda kaangaika, kakileta. Yule bwana mlikuwa mnawapoza vipi waume wenu na yale machofu ya kila siku ya kwenda kutafuta riziki?
Twachofu, tushapika, tushakula, tushatulia ndani, twawapoza kwanza, wawasinga, piga singo mwanamme, mkanda mwili, mkanda mwili, wamnyosha mwili wote, mwili wa ukanda ule wote, toka mgongo, mikono, kidole, kifua, wamnyoosha akawa barafu, hana joto. Na maneno mazuri, mume wangu leo nchoka, mke wangu choka, natabika sana hivi hivi. Pole pole mume wangu, Mungu atakusaidia. Basi pale akiamka asubuhi barafu, hana joto, na akirudi vile vile hana, vile vile wampoza mume, kwa sababu ni binadamu yule.
Bibi, ni kweli wasichana wa sasa hivi wanasema wanaume hawana shukurani, hata tukiwa kanda kanda hawasemi asante.
Hawajui kukanda, wapaka mafuta, mafuta wawapaka, wapaka mafuta, hawajui kukanda.
Una maana gani bibi?
Wanaume wakandwa wana mishipa ya kila sehemu. Ndio nikakwambia hao wagonjwa hao wa maradhi hayo, wengine ni mishipa ya mwili wao imechofuka. Waweza yakanda kwenye mishipa ya mwili mwanamume hata dakika 5 kama anafanya kazi yake kama kawaida, lakini wenda mpaka mafuta pa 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 nkukanda huko. Sisi twafundishwa ndani basi makanzi ya wanaume vile tukiwa ndani mwari. Mie nishakuwa mwari sasa, haja mwenzangu mwanamke mwenzangu twaekwa mule ndani alotimbwa na yeye, tukafundishwa kandwe hivi. Ukiwa na mume pita hivi, mpitishe hivi, mwanze kidole hichi, umalize kidole hichi, umwanze kifundo hichi, umalize kifundo hichi, umtizame mumeo hatashtuka. Kwenye mishipa iliyolala kuna karafuu, kuna naliwa. Zipo hapo.
Karafuu nini kazi yake na leo nini kazi yake hapo?
Karafuu, liwa, karafuu kazi yake ni kunyanyua mishipa migumu misugu, sababu ni dawa rasmi ile. Liwa ni wa kustahisha mwili wako tuwe laini, ondoshe ondoshe vipele vidude dude vidude dude vile vichunusi nini, ndio wa kulainisha. Lakini hususa karafuu ndio inaokukandaweka kunyoosha mwili wako. Sasa watoto hivyo hawafanyi, sikiana nasuguavo, kuna mpaka mafuta na mpaka mafuta, kuna mpaka ang'ara. Lakini kukaa kitako ukasema wansugua, kuna mishipa maalumu ya ndani ya mwili wa binadamu, uipate mishipa ile uinyoshe,
Hata ukishamaliza hapo ruksa atakupa sasa.
aka ruhusa itatoka hata 100. Ufanya masara we na ruhusa hapo, mzee wa ruhusa atoa tu ruhusa ruhusa. Lakini watoto wa leo ni hivyo, ushamtia mafuta tena ushamfukiza, ndo bwana ndo siku nyingine ungu haunyanyuki. Kijana mtoto shababu utasikia basi hujui mume hataki kwambia hujui pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti hapo, yaumia wapi huyu? Ila akiingia ndani akitoka ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mama wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo, hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe, au tafuta bukta uvae unionyeshe.
Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu. Shanionyesha we elekea huko, niachie kazi yangu. Utaonyosha mwili. Mwili waumiza, vile kwenda tu, vile kwenda tu ukihangaika basi ujue mwili wauma. Wakuuma vo mwili. Vile kwenda tu nenda hapa leo tambua nde hapa ende hapa, basi takwenda kwako wote ushaka pahali watonesha kama kidonda. Weza lala hapo kasema nishakula hapa nalala hapa. Aweza kunja wanawe akaenda akajitia ndani akalala kwa kuacha hapa bwana nimbo. Bo. Wewe bo hawezi kutikisa bwana, mume wangu, mume wangu toka tuanze tukalale. Hasubutu. Nayaona ati hapo.
Kweli.
Nayo katika familia yangu na majirani na ndugu nayaona.
Kweli.
Hamuanshi takwa bahati mbaya mumewe. Kunja wanawe huyo nda chumbani ndalala akuacha hapo wale wanambu. Mpaka utakaposhtuka mwenyewe, kumbe ni nje. Hau wapi undani? Taukenda tena wapi? Wewe usingizi wa kuruka. Wewe usingizi hauna hamu nao. Ukenda toka dovuli mfika huko una usingizi tena.
Kwa nini mabinti au wasichana wa kileo hawatumii karafuu? Badala yake hata wakipewa wakija nyumbani huku wakipewa siku ya siku zinaoza ndani zinaharibika. Kwa nini? Hao ndio hawajui kukanda bibi.
Hawataki. Hapana asiyejua hataki. Wamfundisha tu, wamwambia fanya hivi, fanya hivi, karafuu yafanywa hivi, yafanywa hivi, yafanywa hivi, yafanywa hivi. Wamsugua wewe mwenyewe, wamsugua yule harusi. Yeye mwenyewe binafsi wansugua. Sisi twawasugua ati maharusi. Na wanaume kwetu twawasinga. Enda watafuta wabishi wake, wakantia nyumba tele, wakamwambia yavaa bukta tukufanye kazi. Wasuguliwa kutoka mwili mwepesi kama uliokwenda wapi sijui. Enda ndo ndamuosha, kumbe raha vo. Kwambia kumbe raha vo. Sasa hapana asiyejua hawataki wafundishwa, hawataki, hawataki. Hapana asiyefundishwa, hawataki kufanya.
Sasa lengo la kungwi na somo ni kumfahamisha ili katika ndoa yake ayafanye ndoa yake iwe salama, lakini hawafanyi.
Ayafanye iwe salama.
Salama itakuwepo bibi?
Haipo.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.